Safari yangu ya mpira nilianzia Morogoro, Morogoro mjini, lakini nilikuwa nacheza mpira na watoto wa kiume tu mtaani, nilikuwa sijapata timu yoyote.
Ndio.
Mpira huo maarufu yani kwa kuitwa chandimu, mpira wa makaratasi, lakini nika struggle, nikaendelea kupambana zaidi.
Ukiwa binti peke yako?
Yes, wote wavulana, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa nakipenda kutoka moyoni, kwa hiyo nilikuwa naona watu wanaongea vitu vingine tofauti, lakini kwamba mi naona kile ni kipaji changu ambacho Mwenyezi Mungu kanipatia, kwa hiyo inabidi nikiendeleze. Kwa hiyo sikukata tamaa. Mara kwanza tulikuwa Mara nyingi walikuwa wananiita majina tofauti ambayo sio mazuri, lakini kwa sababu naona hicho ndo Mwenyezi Mungu kanijalia, ndo kipaji changu, kwa hiyo siwezi kukiacha, kwa sababu muda mwingine kwenye maisha inabidi kukiwa kunatokea kitu ambacho wewe unakiweza kwa haraka zaidi, lazima ukifanye kuliko ni kufanya kitu ambacho.
Wenzako wakawa wanakuchukuliaje sasa?